Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Meghan Thee Stallion kupitia Twitter pamoja na Instagram ametangaza ujio wa albamu yake mpya, na hii ni album ambayo ameipa jina la Traumazine, na albamu hii inatoka wiki hii usiku wa leo, yani kuamkia Ijumaa, na hili limefuata kutokana na kile ambacho ameweza kufunguka kupitia Twitter kudai kuwa kuna baadhi ya projects cover za albamu yake, lakini pia playlist kuvujishwa kabla ya mwenyewe kuchukua maamuzi yao, yani kwanza kuipromote rasmi, yani official. Kupitia Twitter, rapper huyo Meghan Thee Stallion ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo hiki ambacho amesema kuwa ameshangazwa kuona usambazwaji wa cover ya albamu yake, lakini pia tracklist, na sio hivyo tu, baadhi ya kazi kuvuja kabla ya albamu yenyewe kutoka rasmi, na kazi zenyewe ambazo anadai kwamba zimevuja tayari yeye mwenyewe amezisikia kabisa kwa masikio yake, na kuweka wazi kuwa anajua ni watu gani ambao wana access na vitu vyake vyote ambavyo ni private, akimaanisha hapa management ambayo inampush kimuziki huenda inahusika moja kwa moja na uvujishwaji wa kazi ambazo zinapatikana kwenye albamu yake. Na dakika chache tu baada ya kufanya hivyo akatangaza rasmi sasa kuwa Ijumaa, yani usiku wa leo, Traumazine itatoka rasmi, na albamu hii itakuwa na jumla ya tracks 18, huku wasanii ambao wameshirikishwa humo ndani ni Dua Lipa, Sauce Walka, kuna Big Pokey, Future, Rocky Dev, kuna Jhené Aiko, kuna Rico Nasty, Latto pamoja na Kia Rock. Hii ni taarifa ya kushtukiza kwa mashabiki wa Meghan Thee Stallion kutokana kuwa ni muda mrefu alikuwa hajawapa alert juu ya album hii na imekuwa ni kama surprise, lakini kitendo cha yeye kuihusisha moja kwa moja management yake ambayo inampush kimuziki iitwayo 1501 Certified Entertainment kuhusika kusambaza cover ya album, tracklist na hata baadhi ya nyimbo kuvuja, ni kutokana kwamba hayupo sawa na management hiyo, licha kwamba imekuwa ikimpush kimuziki kwa muda mrefu. Lakini ukumbuke mwezi March tarehe 21 zilitoka taarifa juu ya hiyo management ku counter suit, yani kumfungulia mashtaka, licha kuwa tayari huyo ni mwezi mmoja uliokuwa umepita kwa mwaka huu. Pia ni mwezi Februari alikuwa amewafungulia mashtaka management hiyo, record label hiyo, kutokana na baadhi ya vitu kutokuwa sawa kupitia muziki wake, ambapo ni kupitia album yake ya Three Hotties haikupewa push na hiyo record label. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi ya terms ambazo alidai hiyo management hawajamsainisha, yani makubaliano yao ya kimkataba, na pia kitendo cha record label hiyo kudai kuwa The Hotties haikukidhi vigezo vya kuwa album. Sasa mwezi uliofuata ni mwezi March 21, pia wakaamua nao ku counter suit, yani kumfungulia mashtaka Meghan Thee Stallion na kudai kuwa amekiuka terms ama ame breach contract ambazo walikubaliana kutokana na terms ambazo waliingia tangu ameanza kufanya naye kazi kama mwanamuziki, kumpush kimuziki, ambapo kwenye makubaliano yao Meghan Thee Stallion alitakiwa kwenye album ambayo anaitoa basi tracks zote hizo zimepitiwa na record label kabla ya kutolewa na zote kuidhinishwa. Lakini sio hivyo tu, kwenye mjumuisho wa tracks ambazo alitakiwa kuziachia zilikuwa zinatakiwa kutengeneza mjumuisho wa zaidi ya dakika 48, na sio hivyo, tracks 12 zilitakiwa kuwa mpya, lakini The Hotties ilikuwa na jumla ya tracks 26, na hata mwenyewe Meghan Thee Stallion kwenye shtaka lake alidai kuwa ni kila kitu kilikuwa sawa, kwani tracks 12 zilikuwa ni mpya kabisa, licha kuwa management kwenye mashtaka yao walidai kuwa asilimia kubwa ya kazi ambazo zilikuwa zikipatikana kwenye hii album hazikuwa mpya, yani alijumuisha tu freestyle na kazi zingine ambazo alikuwa ameziachia kwenye maduka ya kimuziki na sio official. So kuna baadhi ya vitu hapo walikuwa kama wamekinzana na kila mmoja alitaka haki yake mahakamani, upande wa record label, lakini pia upande wa rapper Meghan Thee Stallion. Na kwa hili jipya ambalo limekuja, huenda tukapata taarifa zingine ambazo sio nzuri kutokana kwamba Meghan Thee Stallion tayari amewapa alert ya watu kuwa huenda management yake imefanya makusudi kuvujisha baadhi ya kazi ambazo zinapatikana kwenye hiyo album, na sio hivyo tu, kuachia tracklist na cover bila kuidhinishwa ama kutangazwa rasmi kama ambavyo imekuwa ikipangwa na kufanyika hivyo. Ukumbuke pia hata album ya Renaissance ya Beyonce kwa mwaka huu ni album, licha kwamba ni ya msanii mkubwa, lakini naye pia alipatwa na maswaibu ya album hiyo kuvuja siku moja kabla ya album yenyewe kutoka rasmi, lakini tunaweza kuona mpaka leo imeweza kuweka rekodi kubwa sana, inashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 na imeenda makilomita sana upande wa mauzo, na hii ni sehemu ambayo watu wengi sana walikuwa na shaka huenda kutokana kwamba tayari imekwisha kuvuja, asilimia kubwa ya watu kuipata ingeshuka kimauzo sokoni, lakini haijawa hivyo. So ni kitu ambacho Meghan Thee Stallion kimemkuta kwa baadhi ya kazi kuvuja, naye kudai kwamba anafahamu watu ambao wana access ya vitu vyake private upande wa muziki, hapa kimaanisha management yake. Hii hapa ni SNS Management.